Huwezi ukawa chama cha siasa ni chama cha upinzani afu uko kukagua barabara zilizojengwa na CCM na kusema CCM imefanya kazi. Wewe una haja gani ya kuwepo? Tuonyeshe mbadala kwamba ukajenga lami, lami imepitwa na wakati. Sasa tunatakiwa tuwe na metro. Hizi tunazochimbua chimbua barabara huu mvunja kuzunguka mji mzima, mfumo huu umepitwa na wakati, tutengeneze metro. Yaani ndio tunataka hoja za namna hiyo. Jamani, barabara tunajenga kutoka hapa kwenda Mwanza, sijui kwenda Kigoma za magari. Kwa nini tusitengeneze reli ambayo inachukua maeneo madogo machache na durability yake ni ya muda mrefu? Yaani ndio mahoja kama hayo tunaobishana nayo, lakini sio kufika chama cha siasa akazungumza hivi, basi huyu hajani appreciate, hajasema chochote nilichofanya kizuri, unaanza kumuinda, unamweka ndani gaidi. Hapana, lazima tuwe na mawazo tofauti, lazima tuwe na mawazo tofauti. Aliyetuumba wenyewe ametuacha hapa, tuna mawazo tofauti. Tuna Wakristo, tuna Waislamu, tuna Budha, Mabudha, tuna Wajadi, tuna watu ambao haelewi chochote, yeye yupo tu. Kwa hiyo tuvumilie kwa vyama vya siasa, tulinde wanachama wetu na tuvumilie ukosoaji. CCM ikikosolewa, CCM ijibu, polisi wakae pembeni. Yaani sio CCM anabanwa hapa baada ya kwenda naye kujibu kisiasa. Manake nini? Unapoona CCM unazidiwa, manake panga usajili mpya kama timu zinavyofanya, boresha timu yako, weka watu wenye mvuto, weka watu wanaoweza kufikia jamii, kwa sababu siasa ni ushawishi. Huwezi ukafanya ushawishi kwa bunduki na risasi. Huwezi ukachukia kukosolewa. Kwenye siasa kuna maneno yake. Mi siku moja nilitoa mfano. Mi nilikuwa nagombea mahali fulani na picha yangu ya kampeni mi sikujua, kumbe picha za kampeni wanasiasa wanazitengeneza tengeneza vizuri ili uonekane handsome na soft. Sasa mimi mpiga picha yangu alinilipua tu chini ya mti. Kwa hiyo mimi picha yangu nikawa kama tofali la kwenye kona. Sasa mgombea mwenzangu alichokuwa akiwaambia watu akasema, hebu muangalie yule na ile sura. Ile sura kweli ni ya mbunge kweli, lakini ulikuwa ukizitazama sura, sura yangu ilikuwa haivutii kabisa kwa namna nilivyopigwa ile picha. Kwa hiyo lakini baadaye ya kupaniki mimi alivyonishambulia mfululizo, mimi nilichofanya nilimwalika mke wangu kwenye majukwaa kama matatu manne. Mimi nikamuuliza tu mke wangu, bwana, hapa kuna mtu alipita akawaambia wananchi kwamba mimi nina sura mbaya na haivutii. Hebu niambie wewe sura yangu unaionaje? Mke wangu akasema mimi sura yako mimi inanivutia na ninaiona iko vizuri. Na nikauliza tu wananchi, kama mke wangu ameruzika na sura yangu, huyu anayelalamikia ubaya wa sura yangu ni nani? Lakini najaribu kueleza tu kwamba kwenye siasa kuna lugha zake. Kwa hiyo kuna mtu anaweza akakupiga kijembe cha kisiasa na wewe tafuta kaunta ya kisiasa, ndio utamu wa kisiasa.